Mimi nakwambia huwezi sema eti hakuna kazi, na huwezi sema eti umelima kila kitu ambacho watu hulima na ukamaliza. Maanake kila siku mambo ni tofauti. Ndio maana Akili Shambani inakuletea mambo mapya kila uchao ili kuhakikisha kwamba wewe ambaye unatizama pale unanufaika na unapata pesa pale nyumbani kwako. Imagine uko na eneo kama hili. Eneo kama hili la hii beseni moja tu, hapa mabeseni ni mengi, lakini ukiwa na beseni kama hili moja unalisha mifugo wako na unapunguza gharama ya uzalishaji. Kwa namna gani? Ni ndani ya Akili Shambani. Tukizidi kusonga mbele na mazungumzo, tukiwa na mkulima wetu Esther akitueleza kuhusiana na kilimo cha azolla. Sasa Esther, ukasema kwamba samaki zinasaidia kwa ajili ya mbolea. Mbali na hilo, kuna sababu nyingine iliyofanya kwamba mkaweka samaki hapa alafu azolla juu?
Okay, hakuna sababu ingine tumeweka hapo hivyo. Tumeiwekea tu hivyo, inaibebea ile uchafu peke yake.
Aha.
Inaibebea uchafu, kwa hivyo maji inaweza kaa hapo kwa muda mrefu.
Aha. Na samaki wanazazaana kwenye hii kitu naona hapa.
Hapo haziwezi zaana juu kwa sababu hapo iko at a controlled environment, kwa hivyo haiwezi zaana.
Aha. Na mbona mkazeke samaki hapa? Ni za mapambo ama ni za nini? Mnauza, mnakula ama?
Hapana, samaki zetu si za mapambo na si za kukula. Tuko na fish hatchery,
Ehe.
ingawa saizi haifanyi kazi, lakini tunatumaini inaenda kufanya kazi.
Ehe.
Kwa hivyo samaki zetu tumeziweka kama mbegu za hatchery yetu.
Ah. Haya, umesikia? Hiyo ndo tutakuja baadaye. Hiyo hatchery bado haijafanya kazi. Haya ni maandalizi. Haya ni maandalizi kwamba hapa sasa wamehifadhi mbegu ambayo sasa mtakuwa mnatuuzia wakulima wa samaki mbegu za samaki, sivyo?
Mbegu fingerlings tutakuwa tunawauzia.
Aha, tutarudi hiyo, tusipakue kabla chakula hakijaiva. Sasa turejee kwenye azolla. Nikitembea tembea hapa kule kwenye miti, kuna mahali pana miti vizuri kivuli, nikaona azolla nyingine. Mbona ile nyingine kapandwa pale nje?
Okay, azolla ingine ambayo tumepanda iko na manufaa ya inasaidia na nyuki, na nyuki ina act kama landing point ya nyuki wakati anakunywa maji. So kama uko na mizinga yako hapo nyumbani, uko nyuki zako badala ya kukuja nyumbani zitawasumbua, zitasumbua mifugo, zinaweza sumbua watu hapo. Badala ya hivyo tumeiwekea hapo hapo, zinajua hapo ndo zinaenda kutafuta maji, na hiyo maji haiishi.
Aha, kwa mna mizinga ya nyuki pia?
Tuko na mizinga ya nyuki,
Hey, yani Esther, hapa ndo kila kitu iko hapa. Kwa hiyo ile inasaidia kwa ajili ya nyuki.
kila kitu.
Na tofauti ya ile ambayo iko pale nje kwenye chini ya mti na hii iko kwenye greenhouse, kuna utofauti wa kukua, pengine ile na, hii inakuwa haraka kuliko ile, ama ile inakuwa haraka kuliko hii, ama iko tu sawa?
Hakuna tofauti yeyote, ni zote ziko tu sawa, zinamea at the same rate, zote ziko sawa.
Aha. Na sababu ya kusema kwamba hazipendi kuchoma moja kwa moja na jua, ndio maana mleka chini ya miti.
Tulieka chini ya miti, sasa hatukuwa na shade net, hizo ndo tulianzia nazo tukianza, so tumezieka chini ya miti, bora isipate ile nini sun direct.
Vipi je soko ni hii huwa mnauzia? Nikitaka kama mimi ni mkulima nimekuja niko na mifugo wangu. Esther, nataka chakula, nataka azolla. Nipimie azolla hapo, nataka kwenda kupea mifugo wangu. Hivyo ndivyo mnavyofanya ama inakuwaje? Soko liko namna gani?
Soko sio mbaya, ingawa hatuuzii watu wa kwenda kulisha kuku.
Ehe.
Saizi tunauzia watu ambao wanaenda kuanzia kufuga zao, kutengeneza azolla zao. Sababu yetu sisi azolla yetu tunaitumia kulisha kuku wetu na bado tunaitumia kutengeneza fertilizer, sababu iko na more nitrogen, so tunaiweka bado kwa shamba yetu,
Kumaanisha kwamba azolla mbali kwamba ni chakula cha mifugo, pia inatumika kutengeneza mbolea.
inatumika kutengeneza mbolea. It's rich in nitrogen.
Aha. Ehe. Haya basi, umesikia siri ndio hiyo. Ukiwa na azolla, mbali na kwamba utakuwa unapea mifugo wako, pia azolla inakusaidia kutengeneza mbolea, na hapo ndipo binadamu tunakujia sasa kwa azolla. Maana kutengeneza mbolea, si ile mbolea inaenda shambani. Ukipeleka shambani unapanda mimea yako, mimea yako ikikomaa ndio hivyo basi chakula mezani. Kumaanisha tunakula azolla kwa njia moja ama nyingine, ama namna gani? Na kama mimi ni mkulima nimekuja sasa nataka kwenda kupanda kwangu, nauziwa vipi?
Sa kama wewe unataka kupanda kwako, tunauza 1 kg at 500.
Na ukasema hiyo 1 kg inatosha ukubwa wa
Wa 2 meters by 1 meter na deep ya 1 feet.
Ehe. Aha. Aha. Kwa unanunua kilo kulingana na ukubwa wa eneo lako.
Kulingana na ukubwa wa eneo lako, lakini hiyo 1 kg bado unaweza gawanyisha kwa hizo pond za 2 meters by 1 meter, Pond kama 4, unaigawanyisha, ita spread.
Aha. Mhm. Aha. Na wakati ambapo nimeweka kwa mfano hiyo kilo 1 kwa hiyo eneo moja, ita spread kwa haraka ama hata nikigawa kidogo kidogo kwa hizo siku 14 itakuwa imejaa, ama inategemea pia na kiasi ambacho umeweka?
Inategemea na kiasi yenye umeweka, lakini baada ya 20 days, latest ni 20 days, inafaa kuwa imejaa. By 2 meters by 1 meter.
Mhm.
Na umeweka mbolea mzuri hapo.
Kuna wakati mimea inakauka kweli iko ndani ya maji?
Haikauki. Haikauki.
Sasa iko kwenye maji kwenyewe.
Haikauki.
Ehe.
Kitu ambayo inaweza fanya ikauke ni kukosa mbolea.
Aha.
Kama haina mbolea utaona zimeanza kuturn brown hivyo.
Mhm. Aha. Kama nimeona kuna nyingine hapa iko imeturn brown kidogo. Hiyo je, na kuna samaki ndani, nini inafanya kwamba inabadilika rangi?
Hii ni mbolea, utapata hiyo maji maybe ilikuwa imetolewa, ile maji yenye iko na more ammonia imetolewa, so unapata inaanza kuturn.
Ehe. Ah. Kwa hiyo mbolea tu ndio dawa ya hii kitu.
Mbolea ni ndo dawa
Wakati nimepanda nimeweka mbolea, nafaa nikae muda gani niongeze mbolea? Maanake umesema huu mmea ukishajaa hauishi.
yenyewe itakwambia.
Ehe.
Sasa kama ukiona imeanza kuturn, kuja ongezea.
Aha.
Ukiona imeanza kuturn, kuja ongezea. Baada ya siku 2-3 itakuwa ime turn green tena.
Mhm. Kuna kipimo cha mbolea ambacho unaweka wakati unaongeza ama wakati unaanza kuweka?
Kama hapa hatujui ile mbolea ambayo samaki inatoa.
Ehe.
Kwa hivyo unaweza weka mingi venye kiasi ambacho unaweza.
Mhm. Sasa tuje hapa. Kuna wale ambao tunaishi mijini, kuna wale ambao tunaishi nyumba za kukodisha na hatuna eneo kubwa sana, na pengine labda uko na mifugo pale, labda una kuku kidogo ama una mbuzi pale, ninaweza panda azola?
Ndio unaweza panda azola. Utapanda aje?
Ndo swali.
Kuna hizi zinaitwa tank.
Mhm.
Kuna hizi tank zinaweza katanishwa mara mbili. Kuna zinaitwa aje?
Ni hizo tanki tu, hizo drums.
Hizo drums. Drums inakatwa mara mbili.
Zile za blue.
Zile za blue. Inakatwa mara mbili, unaweka maji yako hapo na samaki, okay, maji yako na azola yako na mbolea yako.
Ehe. Na azola.
Sasa wewe utakuwa unalisha kuku wako hapo.
Ah. Kwa hiyo hata wewe ambaye unaishi mjini, huwezi sema kwamba eti mimi eneo langu ni dogo, unaweza tumia hiyo drum ama beseni.
Drum.
Sisi tuna mabeseni makubwa pia, mabeseni yako.
Ama basin kubwa.
Unaweka pale azola yako pale na unapata. Na kama ni kwenye beseni, nimeweka pale azola yangu imekuwa, kumaanisha kwamba inategemea ile kiwango unayotoa kulingana na idadi ya kuku ulionayo ama
Sasa kutalingana uko na kuku wanatoshanaje.
ehe.
Kwa sababu ukiweka kwa basin, pengine basin saa zingine ni ndogo sana. So ukitoa mingi unaona itaisha. So kunalingana na wale kuku ambao uko na wao.
Ehe. Na ikitolewa kuku inapewa ikiwa inakaa tu hivi ama inakaushwa?
Okay, unaweza amua unakausha. Kuna mwingine anafanya kukausha ndio atengeneze a feed formulation.
Ehe.
Kuna wale ambao wanafanya feed formulation, so hao wanakausha kidogo tu, si sana.
Mhm.
Okay, hiyo grain isiishe.
Ehe.
Wanakausha, wana package, wanauza.
Ehe.
Haya, kuna wale wanachota kama mimi sasa, ninachota asubuhi, nachanganya na chakula
Ya hiyo siku? Ehe.
then nawapea chakula tu kidogo tu.
Aha, kwa oh. Kwa mfano kama kuku zangu ni 10, naweza chota kama kiasi gani? Pengine mkono moja ama naweza chota kiasi gani?
Kuna hiyo kitu iko hapo nyuma yako.
Oh, ehe.
So kuku 10 hii kama imejaa inatoshea, wanatosheka.
Mm. Aha. Ehe.
Juu utachanganya na vitu vingine, hautaipea ikiwa peke yake.
Mhm. Aha. Aha.
Kwa hivyo kuku 10 hapo wanatosheka.
Oh, kwa maanisha kama napea kuku zangu kile chakula kingine cha dukani nimenunua, alafu nimechota azola hii moja, ninaiweka tu nachanganya na ile chakula hiyo kidogo tu, ehe, alafu napea.
Chakula kidogo tu, kidogo tu. Unapea
Unapea kuku kila siku ama unapea?
kila siku wakati wenye unapea kuku zako. Kama wewe unapeanga kuku zako chakula asubuhi na jioni, asubuhi na jioni unapea.
Ehe. Aha. Vipi upande wa ng'ombe? Je, ng'ombe inakula chakula mingi sana, huwezi compare na kuku?
Sasa ng'ombe nayo unachukua dairy yako wakati unakamua dairy na azola unazichanganyisha.
Eh. Mm. Mhm. Ah, ndo unazipatia.
Sasa unaona utatumia dairy kidogo na azola.
Ehe, na azola. Ehe, hivyo hivyo kwa nguruwe na mbuzi.
Hivyo hivyo kwa nguruwe, kwa ng'ombe, kwa mbuzi, kila kitu.
Ehe. Haya jamani. Hapo ndo tunasema kwamba ujanja jamani, maisha ya ujanja. Tunasema kwamba tumia akili, nguvu kijijini. Tunasema maisha ya sasa Tumia new technology bwana, nguvu zamani. Kwa hiyo mambo kama haya yanakusaidia kujua jinsi ambavyo unaweza tumia pesa kidogo tu na ukaweza kufanya kilimo chako, iwe ni cha kuku ama ni samaki ama ni nguruwe ama ni ng'ombe au mbuzi, halafu wanyama wako wakawa sawa kabisa, halafu unapata maziwa na mayai. Utasema hujala azola. Ukila kuku kala azola, ukinywa maziwa hiyo mnyama kala azola, ukila nyama ya nguruwe kala azola. Jamani, ukinywa maziwa vile vile ama mayai. Na tunaomba kwamba ina wingi wa protini. Tunapoenda kumalizia Esther, wakati ambapo nimepea mifugo yangu, unafaa kubakisha kidogo ndo iendelee kujaa tena ama nitoe yote?
Usitoe yote. Unatoa tu kidogo. Ile tunaelimisha mtu ni ukuwe na ponds zako kama 5 ama 10 kulingana na uwezo wako. Wakati umetoa, kama unataka kutoa yote, wakati umetoa hii yote, umebakisha tu kidogo. Wakati unafika kwa ile ya 10, hii ya kwanza itakuwa ishajaa tena. Kwa hivyo unarudi tena hapa.
Kama ile pale ni kama mlivuna karibuni.
Ile imevunwa tu karibuni. Sasa imebakishwa tu kidogo, hiyo sasa ita spread.
Imagine kwa shilingi 500 tu unanunua azola mara moja. Na kama anavyosema Esther, ukishaweka kwako ndo hivyo jamani. Wewe azola itakuwa ni kwako na hautakumbuka tena kununua. Lakini ukiendelea hivyo huenda na wewe pia ukauzia wakulima wengine, manake tuna uhitaji mkubwa sana wa chakula cha mifugo. Esther, mtu pengine amekutazama sasa anasema mimi nataka niende kwa Esther nikapate azola. Atakupata namna gani?
Ukitaka kunipata unaweza nipigia simu, namba ni 0798 226 349. 0798 226 349, ama unaweza piga 0798 801 676.
Na najiuliza Esther, ulipata wapi ujuzi lakini?
Huu juzi tulitoa Egerton University.
Aha.
Hapo ndo tulisoma haya maneno ya Azolla na Black Soldier Fly.
Kwa mkamosa nyinyi mtakuwa mmejitengenezea chakula cha mifugo wenu.
Yeah.
Haya basi, tunasema kwamba jamani, elimu huleta maarifa. Na ndio hivyo basi, unapopata elimu inakupa maarifa yatakayokusaidia na kukupa manufaa si kidogo, na wewe pia ukaweza kuelimisha wengine kama vile Esther baada ya kupata ujuzi huu pamoja na mumewe. Kwa sababu mumewe anaitwa nani?
Robert Mwangi.
Aya, Robert Mwangi na Esther hapa sasa wanakufundisha wewe ambao unatizama MBCI, ambao unafuatilia Akili Shambani, ili uweze kunufaika pale kwako, halafu na uweze kupata chakula cha kutosha. Kuna jinsi ambavyo inaangalia hali ya hewa unapopanda azola, ama kila mahali inaweza mea.
Kila mahali inaweza mea. Bora ikuwe juu ya maji na haina direct sunlight.
Huo unaishi? Aha. Manake azola yenyewe iko ndani ya maji, haijui kiangazi, haijui kipupwe, iko pale kila wakati wote. Haya basi tuseme nini? Umejionea mwenyewe. Sijui nichote kidogo Esther.
Unaweza chota.
Haya, wacha chote kidogo ndio wewe uweze kuona. Inakaa hii na jamii ya mushroom inakaa ni cousins.
Ni makuzo.
Ni makuzo hawa wanamea. Kwa umesema hii haikauki. Umejionea mwenyewe. Sasa ukichota hivi beseni lako likijaa, unaenda unachanganya chakula kidogo tu cha kuku ama cha yule mnyama ambaye unamfuga ama yule mfugo ambaye unamfuga, alafu unampatia. Lakini Esther, naweza pia pengine wanyama wangu mara mbili kwa wiki badala ya kupea kila siku, pengine bado haijawa nyingi.
Kama kuku unaweza mpea sana akuwe mkubwa sana.
Oh, inafanya kuwa nanona sana.
Sana sana.
Aha. Na anakuwa mzito.
Anakuwa mzito sana. Wale wanafanya biashara ya kuku wa kuuza, hii ndio kitu.
Basi. Ehe. Hey, siri ndio hiyo jamani. Siri ndio hiyo. Siri ndio hiyo. Tuseme nini? Mimi sina la ziada. Hadi juma lijalo, Enaeli Mlinga. Tukutane tena kwenye Akili Shambani juma lijalo. Kwa heri.